Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin
أنا مسلم.
wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa usalli wa usallimu ala man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man iktafa athara ila yawmiddin, amma ba'd. Tulizungumzia katika kipindi kilichopita kwamba kule kuyajua yaliyoteremshiwa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi ni lazima tuyajue kwa tafsili. Pia tunatakikana tujue wale yaliyoteremshiwa mitume kabla ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, na haya ni kuyajua kwa ijmali, yani kwa jumla, vitabu vilivyoteremshwa kabla ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, wale manabii waliotajwa ndani ya Qur'ani tuwajue, kwa sababu risala zao wote zilikuwa ni risala za kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Yaani risala ya mitume wote ni moja, ni risala za kumsahihisha ufahamu, kusahihisha ufahamu wa mwanadamu katika ibada. Ani'budu Allah ma lakum min ilahin ghairu, tumwabudu Allah peke yake. Hili la kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake likifahamika kwenye akili ya mwanadamu, mwanadamu huwa amejikomboa. Lakini mwanadamu kama hajafahamu kwamba yeye ibada zake ataka amfanyie Mwenyezi Mungu peke yake, mwanadamu huyo huwa bado yupo katika utumwa, utumwa wa kuwa akili yake haijapata uhuru wa kujinasua kutoka katika madhila ya kuabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa awe ametukua matamanio yake akayaabudu. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, waonaje yule mtu akachukua matamanio yake akafanya ndio Mungu wake, make apelekeshwa na yale matamanio yake, huyo anaweza kuwa ametoka katika njia ya sawa. Au mwenye kwenda kuzipa kadasa, kuzitukuza ambazo hazistahiki kutukuzwa, pia naye atakuwa naye ameteleza, kwa sababu amekwenda kuingia katika shirkiyat. Kwa hivyo ile tahqiqi al-ubudiyya lillahi subhanahu wa ta'ala ambayo mwanadamu akiifahamu huwa mwanadamu amefaulu katika huu ulimwengu, ndio jambo walokuja nao manabii wote wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi kuamini zilizoteremshwa kabla ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi ni kuamini imani al-mujmal, kwamba kuna vitabu viliteremshwa, lakini yaliyoko ndani yake sasa hivi ambayo hayakutajwa ndani ya Qur'ani, yale yaliyoko ndani ya Qur'ani sisi lazima tuyaamini kwa tafsili, hata ikiwa yale yamewazungumzia manabii waliokuwa kabla ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, kwa sababu yamefanyiwa usahihisho kutajwa ndani ya Qur'ani. Ama yale ambayo hayakutajwa ndani ya Qur'ani, tunaamini kile kitabu asli yake kilitoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini kimefanywa tahrifu na wanadamu. Wanadamu wamezipotosha vitabu vile wakatia yao. Sasa sisi hatulazimiki na kuamini tafsiri yaliyoko kwenye vile vitabu ambavyo sio yale yaliyotajwa ndani ya Qur'ani. Yaliyotajwa ndani ya Qur'ani tunaamini kwa sababu yametajwa ndani ya Qur'ani, na Qur'ani ndio kitabu cha mwisho na ndiyo miujiza ambayo Muislamu ataka ajishughulishe kuisoma Qur'ani sana, wala asende kutafuta mambo mengine ambayo hayaingii kwenye akili, atake kuona kwamba kuna miujiza kwenye mambo mengine. Miujiza ipo ndani ya Qur'ani. Tuisomeni Qur'ani vizuri, tuifahamuni Qur'ani vizuri, tufahamu maneno ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alaihi vizuri, ili tupate kunusurika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo haifai Mtu hatofawa na mali wala watoto. Wassalamu alaikum.
أنا مسلم، ديني الإسلام، وتحيتي تبتدي بسلام. أنا قدوتي نبي السلام محمد عليه السلام.